Kutoka shirika la Amani Girls. Nilitembelea kijiji fulani katika mkoa wa Mwanza ambapo nilisikia kisa cha kusikitisha, lakini pia kilitupa fundisho. Wanawake wengi katika mkoa huu au katika vijiji mbalimbali mkoani Mwanza ndio wazalishaji wakuu. Hapa tunaongelea kwenye ishu za kilimo.
Ubaya kuhusu hii video ni kwamba ina suggest kwamba mila na desturi za Waafrika ni za kishenzi na ustaarabu wao ni ustaarabu kipumbavu na kishenzi na umetawaliwa na ubaya na ubaya. Sawa, yani kwa nini jamii nyingi za Kiafrika wanawake ndo wanadili na masuala ya uzalishaji wa kilimo? Kwa sababu ya ndo mila na desturi na utaratibu waliojiwekea, na hii inatokana na masuala zaidi ya kiimani sana sana, masuala sana ya kiimani, kwa sababu wanaamini kwamba mwanamke kwa sababu ana uwezo wa kuchukua mbegu ya mwanaume na kuzaa na kutengeneza mtu, basi anaweza pia akachukua mbegu na ukatoka mmea. Yani inatokana na idea hiyo, sawa ya, na ndio imani yao jinsi ilivyokuwa imejengeka. Ni ustaarabu tu mzuri tu ambao walikuwa nao na kila mtu aliukubali, si mwanamke, si mwanaume, si mzee, si kijana. Kwa hiyo kirahisi rahisi tukija kusema kwamba umesikitishwa na ulichokiona bila kuweka context ya kwamba kwa nini hiyo kitu kipo hivyo, maanake unachokisema ni rahisi tu kwamba hawa watu ni wabaya, hii mila ni mbaya, kiujumla Uafrika na mila zake zote ni mila mbaya, sawa. Kwa sababu wakati wa ukoloni wanakuja walikuta hawa watu wana practice hivyo kwamba wanawake wanajihusisha na masuala ya kilimo. Ilikuwa ni obvious, yani ilikuwa ni kitu cha kawaida mwanamke kujihusisha na masuala ya kilimo, ila wakoloni walipokuja wakaleta njia zao, system zao ambazo zikawafanya watu sasa waache kutoka kwenye mila na tamaduni zao, waanze kufuata mila na tamaduni za wakoloni, na sio kuacha, walifosiwa kuacha kwa sababu ilibidi uzifuate ili uweze kusurvive, sawa yeah. Kwa hiyo lazima hiyo context pia isemwe, iongelewe ili usiingie kwenye mtego kama huo wa kuweza kuonyesha watu kwamba mila za Kiafrika ni za kishenzi na sio salama. Zaidi zaidi pia ingependeza zaidi kama tungewasikia hata wanakijiji wawili watatu wakiongelea hayo masuala, sawa, ingependeza zaidi. Lakini achana nao wanakijiji tu, yeye mwenyewe tu alivyoongea haijapendeza, haijakaa sawa, haijakaa kitaalam sana. Asante.